Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo Simba watakuwa wageni katika uwanja wa Kaitaba uliopo mkoani Kagera wakienda kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa tarehe 12 ya mwezi wa 5 mwaka 2024 majira ya saa 10 jioni katika uwanja wa Kaitaba, ambapo Simba ndiye ambaye atakwenda kuwa mgeni katika mchezo huu wa mzunguko wa mkondo wa pili wa ligi kuu ya NBC, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi 25, wameshinda michezo 17, wakitoa sare michezo 5 na kupoteza michezo 3. Simba Sports Club wamefunga mabao 50 na wao kuruhusu mabao 23, yani goal difference ni mabao 27, wakiwa na alama zao 56 katika nafasi ya tatu ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Simba wanakwenda kucheza na Kagera Sugar inayokamata nafasi ya 9, ambapo Kagera Sugar wamecheza michezo 26, wakishinda michezo 6, wakitoa sare michezo 12 na kupoteza michezo 8. Kagera Sugar wamefunga mabao 17 na wao kuruhusu mabao 22, wakiwa na alama 30 katika kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC, ambapo wao wapo katika nafasi ya 9. Na historia inaonyeshwa head to head, klabu ya soka ya Simba na Kagera Sugar wamekutana mara 18. Katika mara 18 ambazo wamekutana, Simba ameshinda mara 12, Kagera Sugar akishinda mara 5 na sare ukiwa ni mchezo mmoja tu. Kwa hiyo Simba na Kagera Sugar wanakwenda kukutana katika mchezo wa mzunguko wa 19. Na ikumbukwe katika mchezo wa mkondo wa kwanza uliochezwa, Simba walikuwa wenyeji, basi Simba waliweza kushinda bao 3-0, ambapo kwa upande mwingine Simba wanakwenda kukutana tena na Kagera Sugar. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba, Simba ya Mgunda, boli linatembea kweli kweli. Tuambie katika eneo la comment kama unaamini Simba atakwenda kushinda, tuambie atashinda goli ngapi, kisha like video yetu kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kumpasua Kagera Sugar. Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar, klabu ya soka ya Simba wameweza kupata pigo kubwa kwa sababu kuna nyota wake muhimu wa kikosi cha kwanza ambao watakwenda kukosekana. Nyota wa kwanza wa Simba ambaye watakwenda kumkosa ni golikipa Aishi Salum Manula ambaye anauguza majeraha yake. Kwa hiyo golikipa huyu tunaona bado ataendelea kukosekana katika michezo ya Simba. Nyota wa pili ni Show Me The Way Shomari Salum Kapombe, mchezaji ambaye alipata majeraha lakini amerejea katika kikosi chekundu wa Msimbazi, lakini bado hajawa fiti kuweza kuaminiwa, bado ana train mazoezi binafsi. Kwa hiyo ndio hivyo, Shomari Kapombe atakwenda kukosekana. Nyota wa tatu ambaye Simba watakwenda kumkosa ni Babacar Sarr, kiungo huyu mkabaji ambaye naye pia anauguza majeraha ambayo aliyapata akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Nyota wa nne ni Saido Ntibazonkiza Godfather from Jumbura, mchezaji huyu naye pia atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha. Nyota wa tano ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone. Sote tunamfahamu Miquissone ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana, lakini ndio hivyo, mchezaji huyu tunaona majeraha mara kwa mara yamekuwa akiumbisha kiwango chake. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa upande mwingine Miquissone atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera kwa sababu ya kuwa na majeraha. Nyota mwingine ni Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka. Sote tunafahamu Chama ni mchezaji ambaye alipata majeraha na kukosa michezo kadhaa ya Simba ikiwamo ile ya mitatu ambayo alifungiwa na TFF kwa kosa la kumkanyaga Nickson Kibabage. Lakini ndio hivyo, kuelekea katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar, bado Chama ataendelea kukosekana kwa sababu ya kutokuwa fiti. Kwa hiyo mwamba huyu wa Lusaka bado anauguza majeraha yake. Na nyota mwingine ni Aubin Kramo. Sote tunafahamu Kramo Aubin ni mchezaji wa Simba ambaye yupo nje Kwa sababu ya kuwa na majeraha. Na nyota wa mwisho ni Kibu Dennis Prosper. Mchezaji huyu tunaona atakwenda kukosekana katika mchezo wa Simba kwa sababu ya kupata majeraha. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao wanatarajia kukosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar. E bwana, kama ni mshabiki wa Simba, kukosekana kwa nyota hawa, nenda katika comment section, ka comment kwa upande wako, unaitakia klabu ya soka ya Simba ushindi wa goli ngapi? Wajanja wote wana subscribe Top 5 Media. Bye bye.